Takriban miaka 5 imepita tangu aondoke katika nchi ya Burundi na kuweka makazi yake mapya katika nchi ya Sweden. Na leo anawasili Burundi kutoka South Africa ambako alikuwa katika ziara ya kidawa chini ya Agence Kariakoo. Viongozi wa mapokezi yake Sheikh Khalid Mabet Ngange pamoja na Ramadhani Ngangari wapo hapa ili kukamilisha mapokezi ya Sheikh Abdul Hamid Yusuf, ambapo Waislamu walikuwa na miaka mingi hawajamuona katika jiji hili la Bujumbura. Sheikh anatarajia kuwasili katika jiji la Bujumbura mnamo majira ya saa 9 kamili muda huu. Amani, furaha na utulivu vimetanda katika nyuso za Waislamu ambao unaona nyuma yangu. Yote haya ni kuja kumpokea shehe wao mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye. Kama unavyoshuhudia nyuma yangu, Waislamu ni wengi sana kuja kumuonyesha upendo shehe wao mpendwa ambaye alikuwa na siku nyingi, takriban miaka 5 haipo katika nchi ya Burundi. Waislamu kama unavyoshuhudia hapa nyuma yangu wana furaha na utulivu kabisa kwa ajili ya shehe wao.
Kitu cha kwanza kinatupa furaha kubwa sana kuona tunakuja kumpokea. Kwetu sisi ana daraja kama 3 au 4. Daraja ya kwanza ni kiongozi wetu mkubwa wa Iqra Foundation. Daraja la pili ni shehe wetu kutoka Burundi. Daraja la tatu ni mtoto wetu wa nyumbani. Tunamfahamu sana kama kijana wetu, kama mwalimu wetu, na sisi pia tunafurahi kumuona kwa muda mrefu sana. Allah amwezeshe afike salama, tumpe zawadi zetu tumemwandalia kama kiongozi wetu. Basi tu
tunampenda sana, tunafurahi, tumekuja kumpokea. Kwanza ni mtoto wetu, tulimlea mikono yetu na tumefurahi sana kuja kumpokea mtoto wetu katika foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi.
Kwa jina naitwa Amiri Hilali, kiongozi wa Iqra Foundation, ambayo tumekuja hapa kujumuika na wengine ili kumpokea Sheikh wetu kipenzi Sheikh Abdul Hamid Ibn Yusuf, pia ni mshauri mkuu wa Iqra Foundation. Kwa hiyo leo tuna furaha kubwa kuona kwa tunakuja kumpokea kiongozi wetu, tuwe pae pamoja kwa muda wa miaka mingi, pia tupate yaliyokuwa mazuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, tuwe wenye furaha pamoja naye. Kwa hiyo uongozi wa Iqra Foundation unayo furaha ya dhati pia na kushukuru ndugu zetu wa Amigotv kwa kazi ambao wanaifanya kwa kila hali, masha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.